Ally Kamwe, sijui hiyo Priva nani, wote wana mambo ya kitoto. Yaani ni watu ambao
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo vimenishangaza na kiukweli viliniumiza sana ni kuona mechi ambayo nitarajia itakuwa ni mechi ngumu, mechi ya karibia ya nne kwa ukubwa. Umeona, ukiitoa Simba na Yanga utapata mechi ya Azam, si ndio, kwa Simba na Yanga, alafu unakuja unapata mechi ya Singida Black Stars kulingana na kile ambacho kisajili. Singida na Yanga, Singida na Simba. Hizo ndio mechi ambazo watu wa mpira tunataka tukae tuangalie football inachezwa. Ndio zinabeba taswira ya mpira wa Bongo. Lakini cha kushangaza kwenye mtu, badala ya kucheza mpira waliamua kucheza na refa. Yaani wao wako busy kugombana na refari kuliko kuapply kile ambacho mwalimu Swanzirimo alikitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi ili waje kupata matokeo mazuri. Na kilichoniumiza zaidi ni kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao mimi naamini msimu huu na hata management zao ndio zinatumia platform ya Simba na Yanga kuwauza wachezaji, ikiwamo Marouf Tchakei. Unafahamu Marouf Tchakei ni msimu wa pili mfululizo Simba Sports Club wanamuhitaji. Kwa hiyo hakuna platform nyingine ambayo Marouf Tchakei anaweza akaonyesha performance yake bora ili thamani yake iweze kupanda zaidi ya hiyo mechi. Sijui umeelewa vizuri?
Of course.
Lakini unashangaa mtu kama Marouf Tchakei badala ya kufocus na football zaidi na zaidi alikuwa na focus na mwamuzi, mpaka ikapelekea tu kwenye ule mchezo hakuperform, hakucheza vizuri. Mwisho wa siku akafanya nini? Wakamtoa. Sijui umeelewa vizuri?
Ustaa pengine pia ulimharibu kwenye mechi ya jana
Shida sio star. Kuna vitu vile ambavyo vinachangia mpaka Singida Black Stars kuwa vile jana. Mimi naamini kwanza ahadi ya zinazotolewa huku nje ya uwanja, tulisikia kwamba iliwekwa karibia milioni 100 kama wataifunga Simba.
ambao waliwekewa. Of course.
Sio vizuri? Kwa hiyo obvious kwenye mindset ya wachezaji wa Nandi wa Singida ilikuwa ni lazima waingie kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanaipata hiyo milioni 100. Kwa hiyo wakajikuta wanacheza kwa hisia zaidi kuliko ubora. Wakajikuta sasa badala ya kufikiria kuhusiana na kuperform kwenye uwanja, wakawa wanazifikiria zile milioni 100. Lakini kama vile kulikuwa kuna maelekezo ya kwamba waende wakamuharasi mwamuzi. Sijui umeelewa vizuri? Kulikuwa kama vile kulikuwa kama kuna maelekezo fulani hivi. Yaani mwamuzi akifanya chochote unashangaa wachezaji wameenda kumvagaa. Na kwa bahati mbaya Shomari Lawi hakuutendea mpira haki jana.
Kuna
Yaani ni mwamuzi ambaye hakuutendea mpira haki jana Shomari Lawi. Light kama ningelikuwa ni mimi au ni mwamuzi ambaye anajitambua na mwamuzi ambaye ana mamlaka, kwa sababu mwamuzi ndio bosi kwenye uwanja. Jana walikuwa wanachezea kadi nyekundu Singida Black Stars 2, lakini ningemimina kadi za njano karibia 6. Na kukumbusha mechi ya Young Africans, mwamuzi alikuwa Ali Mnyupe, unakumbuka?
dhidi ya Singida Black Stars Zanzibar.
Zidi ya Singida Black Stars zilimiminwa kadi 8, unakumbuka vizuri?
Kadi zilikuwa nyingi sana. Mchezo aliuenda.
Simple like that. Hakudili kabisa na issue sijui ya nini. Unacheza faul unakuja na nini, chukua zawadi yako kadi. Walipigwa Singida kadi, kuna muda wenyewe wakafanya nini? Wakatuliza nini? Pressure. Lakini jana unaona mwamuzi Shomari Lawi anaenda na anabugudhiwa, anafanywa vurugu na kadhalika, ana relax. Why? Kuna muda mwingine wachezaji hawawezi kuheshimu. Lazima uonyeshe mamlaka yako kama mwamuzi. Tembeza kadi wale wangemheshimu. Ndio maana baadaye unaona Mwalimu Mswazerimo kuna muda alikuwa anasikika kwenye speak, kwenye mic za Azam TV. Alikuwa acheni kudili na refa, chezeni mpira.
Chezeni mpira. Chezeni na refa.
Yaani alikuwa anaona kabisa wachezaji wameshindwa kufocus na kile ambacho walichokiapply kama mwalimu kwenye vichwa vyao na kuanza kufocus na mwamuzi. Nafikiri kipindi cha pili alienda akawaambia, acheni hizi mambo, punguzeni pressure. Tumieni kile ambacho tulichokitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi kupata matokeo mazuri. Sio vizuri? Baadaye second half unaona anamtoa Marouf Tchakei, anampa uhuru Emmanuel Keyekeh pamoja na Nandi Damaro, Mohamed Damaro kuja kucheza kwenye eneo la kiungo cha ukabaji. Anabaki peke yake kama single pivot, lakini juu yake anacheza na Nandi na nakumbuka alicheza na nani? Alicheza na aliingia Nandi Adebayo Alafu aliingia pia na Nandi na Lianga.
Victor. Ayubu Yanga.
Umeona eh? Kwa hiyo akawa sasa na double number 10. Lakini double number 10 ambayo Nandi Ayubu Lianga alikuwa anatumika kama wide player. Vile vile Nandi Adeba alikuwa anatumika pia kama wide player. Lakini mtu ambaye alikuwa creator zaidi alikuwa ni Emmanuel Keyekeh. Unaona sasa Singida Black Stars wanauchukua mchezo kipindi cha pili. Simba wanapunguza pressure, wanacheza kwenye eneo lao. Almanusura kama Elvis Rupia angekuwa makini, Singida wangepata goli. Kwa hiyo kama wangeapply masuala ya kiufundi tangu first half, ina maana Simba alikuwa na mchezo mgumu jana. Yaani kwa namna yoyote sisi tungeshuhudia mchezo ambao either Simba afungwe, ipatikane sare, ama Simba ashinde. Lakini kwa sababu za nje ya uwanja, ahadi, vitu ambavyo wanavyoaminishwa, wakaingia na upepo wa kwenda kumbugudhi mwamuzi. Jana wakatoka kwenye mchezo kirahisi kabisa. Mnyama Simba anachukua alama zake tatu kileleni mwa ligi, mechi 15, magoli 31, wameruhusu magoli 5.
Sawa, kabla tujaenda huko kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, tuangalie namna pressure ambazo wanapewa waamuzi. Ni kweli waamuzi wanastahili kupewa pressure ambayo wanapewa hivi sasa? Tumeona hadi watu wakaenda mbali sana Kabwe, wakaanzisha mjadala kwamba huenda ligi yetu itolewe kwenye betting, kwamba huenda marefa akawa na beti kwa hiki ambacho wanakifanya uwanjani. Makosa ya kibinadamu kwa hizi timu, kwa marefarini hizi timu mbili tu, Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kabwe, kwa namna ligi ambavyo inaendelea mpaka hivi sasa, pressure imeendelea kuwa kwao kwa kiasi kikubwa sana.
Ya. Kwanza ligi yetu haina security. Ligi yetu haina security ya kutosha kusema kwamba tunaweza tukakamata issue ya match fixing, issue ya upangaji wa matokeo. Hakuna ulinzi huo. Na ukisikia tetesi kwamba watu wanapanga matokeo, inawezekana, inawezekana. Hatuna uhakika lakini inawezekana. Kwa sababu football ni mchezo wa hisia. Brother, ligi ya Italy ni ligi sasa hivi kama sio namba 4 namba 3 kwa ubora. Waliwahi kuwakuta Juve wana issue hizo za match fixing. Kama unakumbuka kuna issue ilikuwa inaitwa Calciopoli. Hii issue iliwafanya Juve wakashushwa madaraja matatu kutoka Serie A mpaka Serie D. T. Issue ilikuwa ni upangaji wa nini?
Upangaji matokeo.
Hiyo ndio ligi kama namba 3 au namba 4 kwa ubora duniani. My brother, inakutwa na issue ya upangaji wa matokeo. Vipi kuhusu ligi namba 6 kwa ubora Afrika? Do you think hakuna hiyo issue ya upangaji wa matokeo? Kama ligi namba 3 au namba 2 kwa ukubwa duniani inakutwa na upangaji wa matokeo, huku kwenye ligi namba 6 Afrika huku hakuna hizo issue za upangaji wa matokeo. Ligi yetu haina security. Na nakuhakikishia miongoni mwa watu ambao ni target namba 1 kwenye issue za upangaji wa matokeo na vitu vingine vyote ni marefari. Ukiacha marefari ni wachezaji wa ndani. Kibaya zaidi ligi yetu tumeingiza kwenye issue ya nini? Ya betting. My brother, hakuna issue hatari duniani kama ligi kuingiza kwenye betting.
Kama ligi kuingia kwenye betting.
Na ndio maana unakuta makosa ya kibinadamu yanaongezeka. Wachezaji kuna muda wanafanya makosa mengi binafsi. Unashangaa huyu hivi kweli huyu anafanya hili kosa huyu hivi vipi huyu? Si mna vizuri? Mfano, sio kwamba amefanya, sio kwamba anabeti, sio ni mfano. Mudi Beka mechi ya Simba na JKT Tanzania. Wewe ndio kocha. Umetengeneza mpango wa mkakati mzuri, mnazuia kuanzia mwanzo mwisho na mmewamiliki Simba kweli kweli mpaka inafika dakika ya 93 kaka. Anatokea mwanaume huko anaenda kucheza faulo ya kipuuzi. Inapelekea nyinyi mnaenda kudodosha alama 3. Kuliko hata kupata alama hii alama. Anafanya faulo ambayo ulikuwa ukiangalia huoni kama Shomari Kapombe ana uwezo wa kuushika ule mpira. Ana uwezo wa kwenda kufunga. Si umeelewa vizuri? Anaenda Mudi Beka anamkamata Shomari Kapombe, mwamuzi anaweka tuta. Na unaona kabisa ile ni faulo. Alafu watu baadaye wanakuambia sio faulo, sio nini? Faulo ile. Wewe ndio kocha. Unamfikiria nini Mudi Beka wakati kulikuwa kuna uwezekano wa mtu kama David Bryson kuokoa ule mpira?
Of course sawa. Kwa hiyo kinachoongelewa hiki kipo Hamis Kabwe, kwamba kweli ligi yetu ikiondolewa kwenye betting inaweza kuwa ni solution mojawapo.
Kaka, narudia tena. Sisi hatuna security ya kutosha kuzuia ligi yetu isiweze kufanya match fixing. Naheshimu TAKUKURU. Ni taasisi ya kiserikali, naheshimu kwa kila kitu, lakini my brother, issue ya match fixing ni very sensitive, yani watu wanatumia akili nyingi sana Kwenye kupanga matokeo. Sasa issue ya betting iko hivi. Kuna security gani inaweza ikamtrack mchezaji yoyote akiamua kubeti kwamba mimi napata kadi ya njano au nyekundu? Yaani ndo tuseme basi haya, Ken Gold nani Chobwedo
Au Mwaipopo.
au Mwaipopo. Sasa kwenye ligi yetu Ken Gold wanacheza labda na Yanga au na Simba. Nitafanya vyovyote mimi nilimwe kadi nyekundu. Na unaona na ile mechi ipo kwenye nandi kwenye nandi kwenye betting na ina odds nyingi. Kwa mfano labda mechi, labda kupewa labda mchezaji nandi wa Ken Gold nyekundu labda ina odds labda 2.50.
Pointi kubwa sana.
Sio vizuri? Au basi hiyo kubwa. Basi chukue 1 ya 90. Hiyo ni odds. Haya. Mimi nikakwambia Ernest Singano mdogo wangu, chukua kile kila chetu ki milioni 4 pale. Weka, kaweke ile. Kaweke pale, mimi nitafanya vyovyote mimi nipate nyekundu. Sio vizuri? Ili tuhakikishe kwenye ile milioni 4 iongezeke tupate hata faida hata milioni 3.5. Wewe utagundua. Mimi ndio nimeongea na wewe Ernest, afu mimi naingia uwanjani. Labda tuseme labda ndo mfano Ramazan Salum Chobwedo anaongea labda na ndugu yake. Anaweka mzigo kule au hata yeye mwenyewe. Kuna security yoyote ya kumtrack yule kujua kwamba anaweza akawa amebeti kwenye ligi yetu? Unaona kuna security hiyo?
Kozi ni ngumu sana.
Kama kuna baadhi tu ya viashiria vya rushwa vinaonekana kwenye ligi yetu na tumeshindwa kupata uthibitisho, vipi kuhusiana na issue ya kubeti? Kwa hiyo ni hatari zaidi kuiweka ligi yetu kwenye issue za betting, kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambayo tutaona matukio mengi sana na makosa mengi sana ya kibinadamu. Lakini wachezaji wanaweza wakafanya makosa mpaka ukashangaa, hivi huyu Shemaloni ndo akufanya hili kosa kweli huyu? Shemaloni afanyaje hili kosa hili? Si bila vizuri. Lakini end of the day hiyo yote ni issue ya nini? Ya betting. Naunga hoja mkono kwa 100% ligi yetu iondolewe kwenye issue ya betting.
Kwamba naomba urudie Kabwe.
Narudia tena. Naunga hoja kwa 100% ligi yetu kuondolewa kwenye issue ya betting. Ikiwa tumeshindwa tu kutengeneza security kwenye hivi vitu ambavyo vinahusiana na masuala ya rushwa, vipi kuhusiana na issue ya betting? Mfano, Sandro Tonali kwenye kikosi cha Newcastle United aliingia kwenye kashfa ya kubeti. Akachunguzwa, vyanzo vikaonekana kwamba kweli mwamba alibeti. Wakamtia kitanzi miezi karibia 10. Ujue Sandro Tonali amekaa nje karibia miezi 10 ya chezi kwa sababu ya issue ya nini? Ya kubeti. Hapo ni EPL England. Fikiria wenzetu wana teknolojia kiasi gani ya kuweza kumtrack mtu mpaka akapata kile. Ivan Toney wa Brentford ambaye sasa hivi yuko Al Ahly ya Saudi Arabia. Na yeye alikaa karibia miezi 8 kwa issue ya nini? Ya kubeti. Kwa hiyo inawezekana watu wakachukulia kawaida. Hii sio tu kwa waamuzi, wachezaji, mazingira, viongozi. Ukiingia ndani na ukafanya upembuzi yakinifu, unagundua kabisa kwamba ligi yetu bado haijitoshelezi kuingia kwenye issue ya nini? Ya betting. Na tunapaswa kuilinda kwa hali yoyote. Kama tutakuwa wabishi na tukaamini kwamba ndio sehemu ya kutengeneza fedha kule, trust me my brother, it's obvious ya mambo yataendelea na kila siku tutaona mabingwa ni wale wale.
Sawa, kabla tujaenda kugusia mambo mengi sana hapo, mambo ya usajili nao pia tutakiwa tuyagusie mawili matatu. Tuhamie kwa ile ambayo sasa inaendelea hivi sasa, kwa sababu mechi kila ikiisha tunakuwa kuna kelele ambazo zinatokea. Kama mwamuzi mambo yanaendelea kuwa mengi sana, Young Africans akicheza, Simba akicheza. Kabwe, kuna namna hizi timu mpaka hivi sasa inavyoendelea, kuna mazingira ambayo kweli yanatengenezwa kwa timu kuchukua ubingwa, tukiachana tu na uwanjani, mazingira ambayo hivi sasa yanatengenezwa kwa hizi timu, kwa sababu Yanga akicheza kelele, Simba akicheza kelele. Kabwe.
Bahati mbaya Tanzania kuna kansa moja ambayo ipo kwenye vichwa vya mashabiki wengi wa mpira, viongozi mpaka wadau mbalimbali wa soka. Hiyo kansa inaitwa Usimba na Uyanga. Hii ni kansa mbaya sana ujue. Hii ni kansa ambayo inaweza ikatafuna kuanzia ukoo wako wewe Ernest Singano, kuanzia baba, mama, wewe, kizazi chako, Mjukuu wako mpaka vitukuu. Kansa inaitwa Usimba na Uyanga. Hii ni kansa. Kivipi? Ernest Singano, wewe ukiwa Simba au ukiwa Yanga, hutotaka mwanao ashabikie Simba, hutotaka mwanao ashabikie, hutotaka mjukuu wako ashabikie Simba, hutotaka mjukuu wako ashabikie Yanga. Si vizuri? Na ikitokea mmoja wapo ameshabikia Yanga au nini, si vizuri, na yeye pia atatengeneza mazingira ya watu wanaomzunguka pia na yeye wafanye nini? Washabikie hiyo timu ambayo afanye nini? Anashabikia. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo kansa imetembea imetembea kwa mashabiki mpaka kwa viongozi. Sasa viongozi ambao wanazisimamia hizi timu ndogo, hawa viongozi na wenyewe wana mapenzi na hivi vilabu.
Yaani unamaanisha kwamba kwenye hizi timu nyingine ukiachana na Simba na Yanga,
Kaka, kabla ya kuzipenda Simba na Yanga unapaswa kuupenda mpira wa miguu. Mimi sinapenda mpira wa miguu na timu yangu, si vizuri, na timu yangu ni bongo tu, ni dhambi kusema timu yako ni timu gani, kwa sababu ukiwa kwenye media unazungumza kuhusiana na Simba na Yanga. Lakini kabla mimi ya kuupenda mpira, kabla ya kuzipenda hizi timu, mimi nilipenda mpira.
napenda kwanza
Na kwa mfano kama Ulaya, mimi timu yangu ni Manchester United. Lakini haimaanishi Manchester United ikifanya vibaya mimi ndo nisiseme ukweli. Sasa kuna shida moja kwenye mpira wa Tanzania. Ukiwa Simba hupaswi kuzungumza chochote kizuri kuhusiana na Yanga. Hiyo ni tabia mbaya ambayo imeingia sasa hivi na imekuwa ni hatari sana. Ukiwa Yanga hupaswi kuzungumza kitu chochote kizuri kuhusiana na Simba. Si umeelewa vizuri? Sasa kinachotokea, hata kama timu inastahili kuwa bingwa kwa kiasi gani, hata kama inapata matokeo halali kiasi gani, watu huku nje watatengeneza mtazamo wa kwamba ile timu inafanya nini? Inabebwa. Umeelewa vizuri? Hata kama ile timu imeshinda kwa uhalali kiasi gani, itatengenezwa mazingira kwamba inafanya nini? Inabebwa. Sisemi kwamba hizi timu hazitengenezewi mazingira, Simba na Young Africans.
Simba na Young Africans.
Narudia tena, nimeanza kwanza kwenye football kwamba watu wanapenda mpira, lakini hizi timu zinaweza zikawa kuna muda zinashinda kihalali, ila kwa sababu ya Usimba na Uyanga watu watatengeneza mazingira kwamba hizi timu zimefanya nini, zimebebwa. Lakini hayo mazingira ya kubebwa pia hayakosekani kwa sababu ya Usimba na Uyanga, kwa sababu ya hii kansa ya Usimba na Uyanga. Yaani unakuta kiongozi ni kiongozi wa timu fulani, lakini anafanya mipango ile timu yake pale ifungwe na timu ambayo anafanya nini, anaipenda yeye. Sasa unakuta sasa mule wamechanganyikana, kuna viongozi wa Simba na kuna viongozi wa Yanga.
Mechi ya Young Africans na Dodoma kuna hivyo viashiria
Vya nini?
ambao tunavizungumza hapa. Mechi ya Young Africans na Dodoma Jiji.
Kwa viongozi wa nani wa Dodoma Jiji? Kwani kusiwe na hivyo viashiria? Hakuna klabu yoyote yenye level ya kati ambavyo haina viashiria vya Usimba na Uyanga. Hakuna klabu yoyote yenye vilabu hivi vyenye level ya kati, kuanzia Dodoma Jiji, Namungo, sijui na kwa hiyo Dodoma Jiji unayotaja wewe. Mheshimiwa Anthony Mavunde ni shabiki kindaki wa Young Africans. Umwambie kitu wewe. Si ndio?
Bana sawa, Kabwe tumezungumza mengi sana kwa upana.
Si ndio tu, si ndio?
Sahi, tumezungumza kwa upana sana kwa hilo. Mambo yapo mengi sana kabla tujaanza kugusia usajili. Kuna hili la Ladack Chasambi kuzungumza kwamba hakuna role model kwenye timu yake, lakini role
Kuna ushamba, una ushamba mwingi sana kwenye nchi yetu. Ushamba ambao mimi si entertain. Yaani kuanzia viongozi ni washamba, mashabiki wenyewe wa mpira wa Tanzania wengi ni washamba. Ni kama vile yani wamekuja kujua mpira ukubwani. Yaani ni kama vile mpira yani watu wamekuja kujua ukubwani. Sio vizuri. Hivi kuna ubaya gani Ladack Chasambi kuzungumza role model wake ni Max Nzengeli? Kuna ubaya gani? Max Nzengeli ni one of the best player tuliowahi kuwa nao kwenye ligi yetu. Ukiwa shabiki wa Simba, ukimwangalia Max Nzengeli tu uwanjani, anakuvutia namna ambavyo anavyocheza. Hata wa mashabiki wa Simba siku moja wanaota wangetamani kuwa na mchezaji kama Max Nzengeli. Sio umeelewa vizuri? Kwangu mimi Ladack Chasambi yuko sahihi kwa 100%, ikiwezekana 120, kusema kwamba Max Nzengeli ni role model wake na anamwangalia kama kioo.
ubaya zaidi kinachoumiza watu wengi ni kwamba anasema kwamba kwenye timu yake hamna mtu ambaye anamchukulia kama role model wake.
Hii hakuna.
Sasa si hakuna.
Yupo sahihi kwa upande wake.
Kwenye nafasi ya ushambuliaji tumzungumzie basi Leonel Ateba, tumzungumzie basi huyu ni mshambuliaji pase. Winga Kibu Dennis Kibude, Joshua Mutale, Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Si ndio mawinga wanacheza bana? Elie Mpanzu ndo kwanza na mechi ya tatu. Ladack Chasambi ameona wapi Elie Mpanzu? Anaangalia ligi ya Kongo yule. Aliwahi kumuona Elie Mpanzu? Anawezaje kuwa role model wake? Kibu Dennis. Hamkubali. Yaani havutiwi naye. Ni mchezaji mzuri, wanacheza naye kwenye klabu moja, lakini Ladack Chasambi havutiwi na Kibu Dennis.
Joshua Mutale.
Joshua Mutale. Sote tunaona anachokifanya hivi sasa. Si ndio? Hata kama wewe basi haya basi ndio hivi kweli anachokicheza Joshua Mutale kweli kinaweza kweli kuigwa na mtu yeyote hivi sasa? Tuongee ukweli jamani.
Kabwe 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 Kabwe.
Joshua Mutale anacheza vibaya, huo ndio ukweli. Joshua Mutale anacheza hovyo. Vibaya, yani havutii. Sasa inawezekanaje vipi Ladack Chasambi akakaa anaanza kumwangalia, hey, Joshua Mutale ndio role model wangu, wapi na wapi?
Hiki kitu kimewafurahisha wasemaji wa Young Africans pamoja na wale kina Ruatan Abdulaziz, wakina Ali Kamwe, kina Privadinho wameibuka sana, ni kwamba kama waka appreciate kijana.
Sio ku appreciate. Kuanzia ile media department yote ya Young Africans, yote ile, kuanzia Ali Kamwe, Abdul nani yule, sio nani Abdul nani, sio yule Priva, wote wana mambo ya kitoto.
Naomba urudie hii Kamwe, Kabwe. Kuanzia Ali Kamwe.
Ali Kamwe, sijui hiyo Priva nani, wote wana mambo ya kitoto. Yaani ni watu ambao wapo kwenye taasisi kubwa, lakini ile taasisi imekuwa ni nzito kwao kuibeba.
Kwa nini Kabwe?
Kuna baadhi ya vitu wameshindwa kuvihimili. Sio vizuri.
Kuna
Kwa mpira wetu nimekwambia kuna kansa inayoitwa Usimba na Uyanga.
na wewe.
Kwa akili ya kawaida, Ladack Chasambi kazungumza vile, alikuwa na nia mbaya?
Of course alikuwa na nia mbaya.
Ladack Chasambi kuzungumza role model wangu ni Max Nzengeli, ni kwa nia mbaya? Shida kuna ukuta mmoja umetengenezwa hapa katikati kwamba wewe ukiwa mchezaji wa Simba hupaswi kumsifia mchezaji wa Yanga, wala ukiwa mchezaji wa Yanga hupaswi kumsifia mchezaji wa Simba. Lakini wakumbuka Max Nzengeli
Na alizungumza kwamba yeye Awesu anamchukulia kama
ana sijui umeelewa vizuri. Niambie, baada ya Awesu kuzungumza vile, baada ya Max Nzengeli kuzungumza kuhusiana na Awesu, kiongozi gani wa Simba aliwahi kupost na kuanza kujitapa kwamba Max Nzengeli anaona nandi kama uliona kwa kitu kilichotokea?
Of course hakuna kilichotokea.
Kwa nini? Ni sehemu ya mpira, sio vita. Unajua kwa nini wale wanafanya vile? Ali Kamwe si nao wengine au wakina Privadinho wanafanya hivyo kwa sababu gani?
Kina Priva.
Kwa sababu ya utoto. Fikiria ushawishi waliokuwa nao wakina Ali Kamwe na wakina Ali Kamwe na Privadinho. Fikiria na elimu ndogo waliokuwa nao mashabiki wetu wa mpira Tanzania, hususan hao mashabiki wa Simba na Yanga. Ni pressure gani wanamtengenezea Ladack Chasambi baada ya ile kauli? Ulishawahi kujiuliza hivyo? Unafikiri baada ya ile kauli kuzungumza vile Ladack Chasambi, kwa umri aliokuwa nao, namna ambavyo wakina Ali Kamwe wanavyoichukulia ile katika hali ya kama ni dhihaka kwa Simba Sports Club, ni jinsi gani ambavyo yeye Ladack Chasambi anaweza kaibeba ile pressure na kuhimili na kucheza mpira?
Ni kama mwenyewe anajiona kama nimekosea kuongea vile ama
Do you think ni sawa sawa? Unaona kabisa ile ni sawa kabisa unachokifanya. Ile ni kukosa maturity kwa baadhi ya vijana ambao wameaminiwa na taasisi kubwa kama Young Africans na kupewa nafasi ya kuongelea mpira.
hapo hapo kwa Priva. Tumeona hivi sasa na mgogoro na Hans Rafael Mwambeki. Haya yote anaingia hapa kama alivyozungumzia kwamba taasisi ni kubwa kuliko wao, kwamba wao akili yao kwamba ni ya kitoto kama ulichozungumza wewe. Priva hivi sasa wamemshukia. Si Priva tu, hata kina hao wote akina Ally Kamwe, akina Alwatan wote wamemwekea Hans Rafael kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, migogoro ya mtandaoni. Kabwe.
Ni upuuzi. Yaani ni upuuzi. Kwa mfano kama issue ya na uzuri nasoma kwa sababu inabidi nifuatilie nisome. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nalinda ni tasnia ya uchambuzi, inashambuliwa sana. Inashambuliwa. Si washambuliwa, wanawashambulia wachambuzi, lakini hao wachambuzi, trust me, kwa 98% ndio wamefanya Watanzania wengi sana kuwa na uelewa wa football. Umeelewa vizuri? Hawawezi kuwa perfect, kuna muda wanakosea. Si umeelewa vizuri? Kuna muda wanakosea. Lakini hawa ndio wamechangia kwa 98% Watanzania wengi sana kuwa na uelewa wa mpira. Na hata hivyo bado ujue kuna Watanzania wengi hawaelewi ujue football ujue. Na ndio maana ukuta hata kitu cha uongo wao huwa wanaondoka nacho kama kilivyo. Sasa kinachotokea kwa Privadinho, Anatumia nguvu kubwa sana kutaka kuwaaminisha wanayanga kwamba yeye anaipenda sana Young Africans na yuko radhi kuipigania kwa chochote.
Kumbe ukweli unajulikana.
Kutokana na kashfa huko nyuma kwamba watu wanamfahamu alikuwa ni shabiki wa nini? Wa Simba.
Na huo ndio ukweli.
Kwani kuna ubaya gani wa kuwa shabiki wa Simba na ukafanya kazi Yanga? Sio mambo ya kipuuzi ambapo mimi nazungumza kuhusiana na Max Nzengeli kusifiwa na Ladack Chasambi. Kwani Haji Manara, nani anajua kwamba Haji Manara ni shabiki wa Simba? Wewe hujui kama Haji Manara ni shabiki wa Simba?
Inajulikana.
Sasa unataka tuzungumze unafiki kwamba Haji Manara ni shabiki wa Yanga, ni uongo, unafiki. Haji Manara ni shabiki wa Simba, ila alienda kufanya kazi Yanga. Kuna shida gani?
Privadinho ni shabiki wa Simba.
Kaenda kufanya kazi Yanga.
Watu wasingatingate maneno.
Huo ndio ukweli. Kuna shida gani? Kwani ukiwa shabiki wa Simba ukaenda kufanya kazi Yanga, simamia uweledi wako. Simamia.
Uelewi.
Yanga ni taasisi ambayo inahitaji kupushiwa kwenda mbele kufanikisha malengo yake. Simama kama mfanyakazi wa Yanga uifanikishe taasisi kwenda mbele. Sio vizuri? Wenzetu wanafanikiwa kwa sababu hakuna unafiki. Wenzetu huko nje wanafanikiwa kwa sababu kuna, hasa kuanzia hizi nchi za Ulaya, lakini hizi nchi hapa za Afrika nyingi zina haya mambo. Watu wanaonekana mpaka chuki. Chuki yani kwamba mimi siwezi kufanya kazi sehemu fulani, mpaka watu sometimes kuna muda itafika hatua hapo, kwa jinsi ninavyoona, itafika hatua watu wa Simba na Yanga salamu itakuwa ni ngumi. Hii inaenda taratibu, inaenezwa chuki taratibu taratibu. Iliwahi kutokea Misri kati ya Al-Masry na Al-Ahly, ilifika hatua mpaka watu wakauana uwanjani. Sio vizuri? Kwa sababu ya chuki tu ya mpira.
Ya mpira.
Hichi kinachoendelea hivi sasa kwa hawa madogo kupewa hizi taasisi alafu wameshindwa kutumia hekima na busara, kinaweza kikafanya mashabiki wengi wakatengeneza chuki na baadhi ya watu, ikafikia hatua mpaka watu wasalimiane. Kwa mfano kama hivi sasa unaona wanazungumza, tunaona kwa njia kwa nje tu ni mpira na kadhalika, lakini unajua ni issue ya riziki Kwamba wewe unapomzungumzia vile Hans Rafael unataka umtengenezee ubaya. Ishafikia hatua baadhi ya viongozi walishawahi kupiga simu mpaka kwenye baadhi ya media houses wakiwachongea baadhi ya wachambuzi wafukuzwe kazi. Unaona hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa, hiyo ni akili kweli?
Pengine haya ni maisha mtandaoni, vipi maisha yao wenyewe?
Sio maisha ya mtandaoni, ni maisha yani serious. Kuna muda watu wazungumzi.
Pengine ukawa pia wanajengeana chuki hata maisha kuongea.
Ni kilichobaki hapa ni chuki. Chuki. Sio vizuri? Kilichofikia hatua hii hivi sasa ni chuki. Watu wanachukiana kiasi ambacho mimi sikufichi. Kwa wanachokifanya ndio hao baadhi ya viongozi hao madogo waliopewa nafasi kwenye hivi vilabu ni hatari. Kwa kwangu mimi siungi mkono. Wachambuzi wanaweza wakakosea na kadhalika, lakini kama uongozi kuna namna ambavyo mnaweza mkauendea. Sio vizuri? Unaweza kwa mfano mimi siamini eti Hans Rafael kuzungumza labda Yanga wamecheza vibaya.
Amesema kocha Yanga hivi sasa ni tia maji tia maji, ndio kauli ambayo hivi sasa ambayo
Ehe, haya basi kasema tia maji tia maji. Yanga kampa mtu 4. Akutana kampa mtu 3. Kampa mtu 2. Haya niambie Ernest Sigana. Inaizuru nini Young Africans? Young Africans iko tangu mwaka 1935. Kabla ya Privadinho, Hans Rafael, sijui Ali Kamwe, Engineer Hersi, ehe, wote hao hawajazaliwa.
watu walishapita wengi sana. Yanga ilikuwepo.
Young Africans ipo tangu mwaka 1935. Young Africans ilipitia wakati mgumu mpaka inaomba fedha kwa kutumia bakuli, watu wanachangisha fedha.
Wao wote walikuwepo.
Kaka, Yanga ilikuwa inasemwa haisemwi?
Nasema.
Hivi Yanga imesemwa vibaya kweli? Vibaya ikazungumzwa kama kipindi cha bakuli hapo. Yanga ilikuwa inasema mpaka ilifika hatua, kama unakumbuka, mashabiki walikuwa wanagombana wenyewe kwa wenyewe, hawataki mashabiki wenzao wazungumze na nandi na vyombo vya habari. Au unakumbuka kipindi cha Simba hapa katikati, Simba wamepitia hapa katikati kipindi kigumu, wachambuzi wote sisi kuna siku tuliwahi kupigiwa simu.
Ni sahihi.
Sina mficho kiongozi. Tuko kwenye kipindi tunapigiwa simu kwenye kipindi kwamba bwana watangazaji wako wanapigiwa bosi wetu sisi, watangazaji wako wanaipendelea zaidi Yanga kuliko Simba. Namna ambavyo Simba ilivyokuwa inazungumzwa. Umeelewa vizuri? Sisi tukizungumza mazuri ya Young Africans wakati wanafanya vizuri kipindi cha Nabi kuja mpaka Gamondi, umeona Yanga bora, tulikuwa tunakaa tunaipendelea Yanga. Simba wakawa wafanye vizuri tukawasema, lakini sikuwahi kusikia watu wanakuja wanaanza kutengenezeana chuki, vurugu na wachambuzi ngumi mpaka basi. Hichi nakiona hivi sasa. Na yote ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya urumbukeni. Hawa madogo wengi ambao wameenda kwenye hizi taasisi Ni marumbukeni.
Sawa Kabwe, tumezungumza hapo kwa upande mkubwa sana. Tuzungumzie sasa kuna nini huko za usajili hivi sasa? Pengine watu wanaona ni dirisha ambalo linaelekea.